Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa majina naitwa Mtumishi Yusto Ndonde na niko mahali hapa kukushirikisha neno siku nzuri ya leo. Nitasoma katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 18. Biblia inasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri na utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ambalo Mungu anataka ujue kwamba katika ulimwengu wa roho macho yako ni lango, na macho yako ya kiroho yakiwa na nuru, kwanza unakuwa na tumaini, lakini pili utauona utukufu wa Mungu, na tatu utalielewa kusudi. Kwa hiyo Biblia inasema macho ya moyo wako yatiwe nuru ili upate kujua tumaini lililo katika Kristo. Mungu anatamani sana afunue jinsi ambavyo yeye yupo. Mara nyingi sana tukipita katika changamoto tunabadilika jinsi tunavyomuona Mungu, lakini katika changamoto tunazopita Mungu habadiliki, wala si yeye ambaye anasababisha wewe upite kwenye magumu baada ya kukosea. Kwa hiyo nature ya Mungu ama asili ya Mungu sio kumwadhibu mtu kwa sababu ya kosa lake. Hivyo unavyopitia mapigo ama unavyopitia mateso haimaanishi unaadhibiwa kwa sababu ya uliowahi kuyafanya. Jicho lako likiwa na nuru, mpaka mtazamo wako juu ya Mungu na asili yake unakuwa na nuru. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Heri ya mwaka mpya.